Kwako tete.
Well guys, penzi la Aziz Ki na Hamisa Mobetto linazidi kunawiri. Hello everyone, welcome back to my channel. If you're new to this channel, make sure to subscribe, like and comment.
And
Guys, without wasting time, let's get right into the video. So today bwana, niko na hii couple pendwa sana, couple nzuri sana. Hii married couple ya juzi juzi tu hapa. Wanashambuliwa sana mitandaoni, lakini penzi lao liko imara na wanazidi kutuonesha, especially Hamisa anazidi kutuonesha kwamba yuko na ataendelea kuwepo na ndoa yake. And the good news is that nani huyo Aziz Ki amesha saini tayari kwa kwenye hiyo club nyingine huko Morocco. Unaona sio Simba jamani, mkaona hizo rangi nyekundu nyekundu, nope. Hiyo ni club ambayo iko Morocco, kashakuwa signed. Kwa hiyo sasa hivi ni mchezaji wa Morocco. Ya, si mnamwona hapo, na hiyo ndiyo jezi yake. Haya ni mafanikio makubwa sana kwa hii couple, especially Hamisa Mobetto akiwa sambamba kabisa na mume wake kokote atakapokwenda yuko naye, ndio mume wake jamani. Maana tetesi hapa katikati zilikuwa nyingi, oh kaachwa TZ ni nope, hajaachwa, yuko na mume wake popote Aziz Ki alipo, Hamisa Mobetto yupo, na mpaka kama mama mkwe kashapelekwa. Si mmemwona mama mkwe jamani? Juzi juzi kati hapa video zilisambaa nyingi sana. Hamisa Mobetto akiwa na familia ya Aziz Ki, especially mkwe wake. Na najua mshauri, nataka tu nionyesheni hapa kidogo umuone Hamisa akiwa na Aziz Ki, sio tu akiwa na Aziz Ki, mpaka mitaa ya kwao ya kina Aziz Ki yote kapelekwa, kaonyeshwa. Alikuwa anafurahi na mama mkwe, anafurahi na watoto aliowakuta huko, yani hey, shangwe tupu. Na hii video hapa mtaisikia Hamisa alikuwa anaimba kidogo kwa furaha, nitawekeni huko mbele kwanza tumuone akiwa yuko na mama mkwe na akipelekwa kitaa baada ya kitaa. Aya, si mnamuona hapo yuko na mtoto. Sasa huyu mtoto sijui ni wa Aziz Ki au nani eh? Na hapo walikuwa wana have fun, walikuwa wanacheza wote. Si mnaona jamani, akiwa ni mwenye furaha sana eh? Pia tutamwona Aziz Ki hapo mbele alikuwa naye anacheza na huyu mtoto, sijui ni mtoto wake ama ni mdogo wake, I don't know who is this girl, but wana vibe vibaya sana. Haya sasa, na huyu ndiyo mama mzaa Chema, mama yake na Aziz Ki. Si mnaona wenyewe walivyofanana, maneno yalikuwa mengi, lakini mmeona walivyokuwa, yani kama mapacha wamefanana kweli. Subiri niwekeni msikie hiyo hapo alikuwa anaongea nini na mama mkwe wake.
How are you? Bonjour.
I'm fine.
Bien.
Well, na hii ndio video bwana iliwakosha watu wengi mitandaoni kusema Hamisa haelewani na mkwe wake. Cheki wewe unakaa hivi na mkwe wako jamani? Ushawahi kumkisi mke wako the first time tumeonana? Mna furaha kiasi hiki jamani? Hatari na nusu. Hamisa kapata mkwe, kapata tena. Sasa nataka niwekeni hapa musikie walikuwa wanaongea nini mtu na mkwe wake, wanafurahia kitu gani, then tutaendelea.
Ah, faut tirer comme ça.
Bisous.
Ah, jamani, kama mkweo hakupendi nenda kaoge na maji ya bahari, maana hey, ili penzi si la kitoto. Umeona walivyokuwa wana bond, just short time wamekutana and they bond very much. Some pictures hapo, yani kokote Hamisa ni alikuwa anatembezwa aone mazingira ya Aziz Ki alipokulia. Well, kuna hii video hapa inayofuata, mtaiona ndo inaonesha watu wengi wanamfollow Aziz Ki, anaonyeshwa Hamisa kwamba hao ndio friends wake, na hivi ndo vita vyake alipoanza kuchezea mpira and everything. Nitawekea, mtasikia, mtaenjoy hii video. Well, mimi nimependa sana. This is my favorite couple and wana bond very well. Okay guys, without wasting time, enjoy hii video. Well guys, mmeona mwenyewe Hamisa alivyopokelewa huko na watu wamefurahi. Yani hadi rana huyu shosti kampata huko huko. Tumsikie hapa. Well guys, mimi nachoweza kusema kwa Hamisa Mobetto bwana, Hamisa ana nyota kali sana. Mashallah. Kwa hiyo people guys, ambao sio wote ambao wanamuombea mabaya, don't expect that to happen guys. Mimi nachoweza kusema Mungu kambariki sana Hamisa Mobetto since aingie mjini, naweza nikasema hivyo basi, yeye ni ana shine tu. Siku zote huwa anapanda juu, hajawahi kushuka. Yaani ni mwanamke mwenye mafanikio na anajituma, sio tu mafanikio, anajituma sana. Maana picha linaanza baby daddy wake wote wanajiweza. Kwa hiyo sio yule mtu ambaye ni wa chini, hata akianguka huko basi kupitia baby daddies wake atapanda. Kwa hiyo watu wanakaa wanamsubiri yeye kagombana na Aziz Ki. Nope, huyu ni mpambanaji na hii ni ndoa yake, lazima aipambanie kwa vyovyote vile. Me, I love her so much. Watu wanamsema lakini always yuko on the top, na kinachomsaidia ama vipi, huwaga hajibu watu yeye. Watu waongeeni, yeye hajibu. Ndio ujue kwamba huyu mtu yani kwenye mafanikio yake anafanikiwa, hana drama. Yani in short, unajua ukiona madrama drama mengi, mambo mengi, yeye hana drama, mseme yeye wala hakei. Well guys, drop your comment down there kuhusu hii video umeionaje. Pia usisahau kusubscribe kama ulikuwa huja subscribe, like hii video, share na wenzako, put on your notification.
Hawajui